Ndio maana kabisa kama nilivyosema, unaweza ukabarikiwa kuwa na pesa, ukaitumia pesa kusaidia watu, lakini pia unaweza ukabarikiwa kufahamiana na watu au kufanya kazi vizuri na wafanyabiashara tofauti tofauti. Hizi pikipiki kwanza zinatoka moja kwa moja kiwandani King Lion, na ndio maana umeona wawakilishi wa King Lion kuwepo hapa. So means kwamba sio kwamba bana nimeenda kununua bana, kwa ukifika pale ambaye atakupa receipt, no, hapana. Mwakilishi wa King Lion anakuja na kukabidhi na kusajilia kila kitu, it's yours. Kwa hiyo hata atakayeshinda leo pia Mbagala pale watapewa documents zote na wataanza kutumia moja kwa moja. Hilo ni swali la muhimu sana na kushukuru sana ndugu yangu Vido. Kwa mtu yote ambaye atakayeshinda hakutokuwa na usumbufu wote kwenye swala la umiliki. Sorry? Yeah, fafanua zaidi. Ni mtendaji kutoka King Lion. Sogea hapa kidogo. Anaweza kaa na maelezo zaidi.
Habari za mchana. Nafikiri kwa majina baadhi ya waandishi tunajuana, shakutana mahara. Labda kwa wale ambao mnifahamu, naitwa John Maduka, ni sales manager King Lion Motorcycle, wazalishaji na wasambazaji wa bidhaa za King Lion. Kwanza ni mpongeze Harmonize kuhusiana na hii kitu yake aliyoanzisha sasa hivi ya buku. Ni kitu kizuri sana kwa sababu anaenda kugusa jamii ya chini na jamii ya juu moja kwa moja kama alivyosema. Lakini pia hilo swali lako labda nilijibu moja kwa moja. King Lion ni kampuni, sio kama kampuni zingine ama betting ambazo wanashirikiana na watu wengine alafu wanashindwa kufanya usajili. Na tumeanza na pikipiki tu. Katika swala la usajili wa pikipiki, unavyoshinda, sisi tukishaletewa bana, huyu anaitwa fulani, TIN namba yake, maana usajili unamata sana kwenye TIN namba, jina lako, TIN namba yako. Tukishachukua tunasajili baada ya siku tatu kama network iko vizuri sana, siku moja inawezekana pia, lakini tuhakikishe kabisa unaposhinda pikipiki uwe na TIN namba ili ukamilishe usajili mapema, sababu pikipiki zote zinasajiliwa aidha kwa jina la kampuni ama hazisajiliwi kabisa, zinasubiria mteja. Lakini pia nigusie hapo kwa sababu Harmonize labda hajawafafanulia vizuri na wala Abo ameiweka labda hiyo kama ni surprise. Ametolea pikipiki pamoja na guta. Kumbuka King Lion ina bidhaa zaidi ya 6. Tunaenda kugusa jamii. Mfano na kutolea, kuna mtu Morogoro amejenga nyumba yake, ameshindwa kuwezeka. King Lion ni wazalishaji wa mabati. Yule mtu ana uwezo wa kumrequire Harmonize. Kwa hiyo tumeweka kama surprise, ndio maana amesema ataenda kugusa jamii ya chini, jamii ambayo yenye uhitaji. Sijui tumeelewana?
Yeah.
Asante.
Shukrani sana.
Sawa, kuja kwenye swali langu la pili, Harmonize, kwanza hongera kuweka rekodi sawa.
Shukrani.
Kauli ya rais ambayo aliitoa na ikaanza utekelezaji juu ya kusafiri na wasanii alizungumza kwenye event yako, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, alitoa kwenye event yako, na utekelezaji ulivyoanza tumeona kuna baadhi ya wasanii wamesafiri ambao ni upande wa filamu, na kesho huenda ukazungumza pia experience ya safari na hivyo. Kwako una matamanio hivyo hivyo rais pia wachukue na wasanii wa muziki, japo alisema atawachukua wote, ila ameanza na filamu, na ungetamani wasanii wa muziki wangeenda nchi gani? Kwa sababu ni swali ninakutana nalo sana.
Uzuri wa rais wetu bwana, akizungumza kitu basi kipo kwenye pipeline tayari. Na labda tu nikurekebishe kidogo bwana Vido Vidox. Of course sikatai kwamba ilikuwa ni event ambayo mimi nimeitayarisha, lakini unapomzungumzia rais amiri jeshi mkuu, ambao unaizungumzia taasisi, peke yangu kabisa, peke yangu nisingeweza kumfanya mheshimiwa rais atoke Ikulu tena kwenye siku kama ile ambayo alikuwa na ratiba ndefu, au aiweke ratiba yake ya kuja pale. Peke yangu kikweli nisingeweza. Nimekuwa nikirudia mara zote kwamba tujipongeze na tupongeze sanaa nzima kwa ujumla, jinsi gani tunavyoshirikiana, lakini pia wasikivu. Muda mwingine tunakosea, wazazi wetu, walezi wetu BASATA wanatufuata, Wanatuambia hichi kimekuwaje, tunawasikiliza tu wabishi. Unaweza kafaa wimbo watu wanaupenda mtaani wakasema BASATA, wakasema bwana huu wimbo usichezwe, hauna mahadhi ya kuchezwa, hauna maudhui bora. Lakini pia wasanii wa Tanzania tumekuwa tukisikia sana, wasikivu sana, tunaacha tunaendelea na kazi zingine. Na usikivu huu ndo unajenga amani, usikivu unajenga amani kwa sababu tasnia ni kundi kubwa sana. Wasanii afu mbaya tu sio tu kundi kubwa, lakini ni kundi ambalo linatazamwa kama tunavyosema kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo kukiwa na mvurugano, kukiwa wasanii hatuko vizuri, tukiwa vichwa vyetu haviko vizuri, tukiwa wakaidi, tunaweza kusababisha pia hata maafa kama wanayopata wenzetu, taharuki wanazozipata wenzetu nchi jirani hapo Kenya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kuja pale sio tu kwa ajili ya Harmonize, alikuja kwanza ku appreciate kwamba okay, wasanii mnachokifanya nakipenda sana, mnanifurahisha sana, na ndio maana mimi niko na nyinyi hapa. Tulikuwa sio wasikivu, Mheshimiwa Rais asingeweza kuja pale. Ndio maana nikasema kwamba swala la Mheshimiwa Rais kuja pale halikuwa tu la Harmonize. Kama unavyojua Mheshimiwa Rais ana vitu vingi, especially miradi ya maendeleo, especially kutekeleza vitu ambavyo ameviahidi kwa spidi. Kwa hiyo kuchukua muda wake na kuja pale haikuwa tu kwa ajili ya Harmonize. Lakini pia mimi kutamani kwenda, of course natamani, of course lazima nitaenda. Kwa hiyo lazima nitaenda, na ukiniuliza nchi gani nitakwambia tuondoke state hapo. Madamu tupeleke zetu state, Piga simu hapo. Mzee Biden ambaye anakuja na vijana, akina Jay-Z tu akute pale tuzungumze mambo haya. Si bora kina Tiffah wazungumza na Wakorea. Anyway, natania, mimi najua itafika wakati wa kwenda wasanii wa Bongo Flava au muziki, na nitakuwa nitafurahi sana kama nilivyofurahi ndugu zetu wa Bongo Movie, lakini sisi ni wasanii wote. Kwa hiyo ukiona dada zetu, kaka zetu ambapo kwenye kiwanda cha Bongo Movie wanapata fursa ya kwenda. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye foleni, na mtu yote ambaye atabahatika kwenda, itakuwa ni ametuwakilisha wote. Kama mimi nilivyopata bahati ya kuandaa event na kuwa na wazo, Mheshimiwa Rais akaja kwa ajili yetu sisi wote. Kwa mimi naamini nafasi yetu wasanii kuimba karibia. Yeah.
Ile album ambayo ulitoa siku ile ya Samia na pengine bado watu wengine hawajui, tuliona ukieleza sehemu yake, labda kuna sehemu ambayo ipo inapatikana na mtu anaweza kusikiliza na yote. Hiyo kitu cha kuimba
Albamu imetoka na videos zinatoka, na labda tukokuwa wewe mtu wa mapiano mapiano video ndio maana hujapata muda wa kusikiliza. Wewe ni mtu wa mapiano mapiano. Mule bana, kwenye album ya muziki wa mama vimeimbwa vitu very serious. Na very serious, na ukiangalia sasa hivi ni wakati wa summer, watu wengi wanataka kucheza. Kwa kidogo unaona kama nitasikiliza tukiwa tunakaribia kwenye kampeni, at least nimpigie vizuri kura Mheshimiwa Rais, nitatazama videos. Umeona bana, nimpige kura kwa lakini vimeimbwa vitu very serious. We talking about country, nchi inaendeleaje, mama anafanyaje. Kwa hiyo nyimbo za aina hiyo huwezi kuzisikia maklabu labda wavuvi au si wapi maeneo mengine. Utazisikiza pale ambapo unataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje. Kwa watu wote ambao wanataka kujua mwenendo wa nchi unaendaje, mama anafanya nini, I'm 100% sure kwamba wanasikiliza. Na wale ambao hawajasikiliza kwa bahati mbaya, basi take your time right now kama unataka kujua nchi yetu inaendaje, Mheshimiwa Rais amefanya nini ndani ya miaka mitatu, miradi mingapi inaendelezwa. Watu ukijisikia kumpa nguvu na kumfariji na kudance muziki ambao umetengenezwa especially kwa ajili yake, basi it's time kusikiliza muziki wa Samia.
au kutania wanasema unataka kuwa marehemu Komba kwa sababu ya hiyo album, kwamba huyu awe anamwimbia mama na chama.
Yote heri inshallah. Yote heri, amin.
Asante, twende brother hapo nyuma.
Okay, nikupongeze Harmonize kwa hatua ambao umepiga.
Ndio.
Na maswali tu baadhi kutegemea na muda unavyoenda. Swali langu la kwanza kabisa nije kwako,
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
ningependa kufahamu kwa albamu ya Muziki na Samia, Muziki na Mama, imekuletea impact gani? Na swali la pili, inasemekana kwamba ile albamu umelipwa. Je, ni kweli umelipwa? Lakini swali lingine la kuongezea hapo tena, tunaona wasanii wa Kenya wamekuwa wakipigania wananchi wao katika jamii, hususan katika masuala ya kijamii, kwenye changamoto mbalimbali. Sasa tukija hapa Tanzania tunaona